Ni watu wote watatoa William Samoei Ruto ambao wako na idea hii Kenya iendi vizuri, na mnajua Kenya iendi vizuri. One, Mr. Speaker, saa hii ukienda hapa hata hospitali yoyote Kenya mzima, SHA iko na shida. Mimi kesho niko na matanga nyumbani. My neighbor alikosa kuwa admitted Murang'a level 5 kwa sababu SHA yake ati hajaregister SHA. Na alikuwa kwa casualty. That's how referral skiza bro. Where you are, hiyo ni mambo na make a lot of sense.
Order, order members, mwalimu. Kama uko na swali, just carry up your hand.
Sasa mwalimu wapi na shauti hapa?
Sawa.
Have a decorum.
Hiyo story.
Mimi sijai kuja hapa kufanya kipindi. Kesho Mr. Speaker alikuwa referred Murang'a level 5 saa 1 ya usiku. Ati lazima atuweke something kwa SHA wa register, alafu tena wanakuja na some baseless point ati SHA iregister usiku. Saa hii kesho mimi naenda kuzika my own neighbor ambayo mimi wakili wa William Samoei Ruto tumetoka kijiji moja, anaitwa Dr. Adrian Kamotho.
Order member, just take one question from the honorable member.
Ah, Mr. Speaker, sasa unaleta.
Just take a question.
Mimi am
It is a must.
Swali ingine genuine.
A must.
Asante sana Mr. Speaker kwa kuniprotect. Mr. Speaker, mwalimu.
Order, mwalimu. Haya.
Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Kuna kitu sijasikia vizuri, ndio nilikuwa nataka tu nijue. Memba nimesikia amesema ati jirani yake amekufa juu haja register SHA. Wewe jirani yako ni kabila gani?
Mr. Speaker, that's what nakwambia tuna make mimi na make a point very serious.
Order. Order members. Order, order, order. We mwalimu. Niliona ni kama ulikuwa na genuine question. I'm giving you time. Just come forward. Yeah. Come forward, uulize kitu ulikuwa unaongelea ukiwa hapa.
Mr. Speaker, swali nilikuwa nataka kujua, Mr.
Order.
Speaker, swali nilikuwa nataka kujua ni kwamba member ambayo kwa floor asikuje kumislead Wakenya kwa kuelezea kwamba jirani yake amekufa kwa sababu ya hakuregister kwa SHA ama SHA haikumshughulikia. Makosa ya kwanza nataka tuelezee ni kwa nini huyu memba hakujua kwamba kuna wakati ambapo SHA itamsaidia akuwe memba na ajiandikishe kama mwanachama wa SHA. Kwa hivyo leo hii amekufa, anakuja kutuletea propaganda kwamba ati SHA ndio imemfanya yeye akufe, ndio aenda kuzika yeye kesho. And that's misleading information we don't want ikuje kwa Wakenya, Mr. Speaker. That's why we are.
Shika hii, enda ukunywe soda. Enda ukunywe soda yoro. Hii mtu ako na akili mingi sana.
Mr.
Haya, order.
Speaker,
We jamaa na respond.
Mr. Speaker, sijui kwa nini sometimes unaletanga mchezo hivyo.
Yes.
I'm very certain kwa hii bunge 80% of these members kama hujaajiriwa wewe ni mtu wa kuenda kibarua ya mjengo na kurudi au na SHA. Si ndio? Kwa hii bunge. Hapa hakuna mtu ako na insurance yake kama Britam ambayo ni personal. So tukiongea kitu tunaongea kitu ina make sense. Na mimi nashangaa huyu member anakuja kutuambia hapa ati mambo ya SHA. Next time atapata hapa atakuja hapa kutetea watu. Na mimi kitu inanikoseshanga hata peace. So member, mimi kijiji yangu ndio imetoa wakili wa William Samoei Ruto. Ameongea leo asubuhi na akasema Nairobi Murang'a level 5 haina shida. I'm not here to make a propaganda. Hii ni kitu naweza kuwa sued kwa sababu ya kuja kuleta propaganda hapa na kuambia ile kitu iko. So ukikuja hapa kufanya swali, make sure wewe uko na kura, na kama you want to kuvote William Samoei Ruto, you have that right. Lakini on my own part, I can see some porous policies ambazo ni very unpopular kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nimetaja SHA ya kwanza.
Order member.
Saa hii
Order. Unaongelea mada gani katika hizo?
nauliza hii mambo umeniuliza youth watatoa aje?
Eh?
Na mimi kama kijana najaribu kuelezea speaker.
Order, order. Ndio maana tunapeananga hii juu ya mada. Akiongelea number 4. Sawa. Si ndio mimi nimemuuliza.
Wacha basi nimalizie niseme hivi. Basi wacha niongee. Basi wacha niongee ile kitu. Wacha basi niongee ile kitu mtaelewa. Mmeuliza, wacha ndio niende direct. Hii number 5, hii mada ya youth. Watatoa William Samoei Ruto aje? Mr. Speaker, nilikuwa nimeanza kusema hivi. Si youth watatoa William Samoei Ruto, ni wa Kenya. Ambao youth ndio wako na proportion ya registered voter ambao ni wengi. Simple as that. Na mimi nikisema hivyo, mimi najua youth they have the idea vile serikali inafaa kupangwa. But sasa hii ukiangalia policies mingi za serikali ya William Samoei Ruto, they are unpopular. Sasa hii ukiambia kijana hapa 35 years, hata sitaki wa 18 years, wewe juu unakatwa mambo ya housing utapata hiyo nyumba aje? Hana idea. That's why unapata hao watu they can afford ati kukusanya vijana wanawapea Nyota Fund. Why? Hiyo ni kama kurushia dogi nyama piece moja, dogi 10 wagombanie hiyo nyama. Na unaona hapa hao watu ukiwauliza dawa hawana, but they can still bring 1 million igawana na watu 1000. What are you making sense? So Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Mimi vijana chukueni kura. Najua you are sailing the same boat. Wachana hao mambo mengine ya wazee. Na that's why unaona hao watu wakitaka kuproject propaganda wanatumia the same same wazee. Hakuna vile mzee wa 85 years ama mzee wa 85 years ata prescribe mambo ya vijana. Na tukue smart. Na mimi kwanza naongea na vijana wa Nyanza region. Iwakere kabisa. Kufuata mzee wa 81 years. Mnaacha kijana wa from Embakasi East wa 35 years. Hiyo be nonsensical.
We nani? Hii si bunge yako, sawa?
Huyo ni mtu sasa for 20 years ana future yako.
Wewe Jaluo mwenzangu, hii si
Kama huyu mtu amekuwa MP from 1992, ako na future gani?
nyamazeni, ne upe huyu jamaa nafasi kuja ongea after huyu. Umpe.
So Mr. Speaker, as I wind up, nataka kutuma ujumbe kwa Sifuna.
Hey. Nyamazeni aongee.
Sifuna, what you are doing to the country is not right. Wewe ni senator wa Nairobi. Lakini sasa umeanza kuzunguka hapa nchi ukisema unalinda wananchi. Au wananchi wa gani na umeshindwa kulinda watu wa Nairobi? Kaunti moja imekushinda.
Bwana, nyamazeni.
Mimi point yangu, Mr. Speaker, yangu ni iko hivyo.
Nyamazeni.
Sifuna, namaliza sema hivi. Sifuna, lazima uambie Wakenya unasema unalinda wananchi wa gani ili hali watu wa Nairobi wamekushinda. Hii kaunti yetu ya Nairobi hii iko na shida mingi sana. Lakini senator, kama mtu wa oversight county umeshindwa hata kulinda wamama wetu hapa Mama Lucy.
Wind up. Order. We. Unajua Ruto mnasumbua alafu mnasema mkono. Bwana, mimi siko hapa kusumbuana.
Si nimalizie tu, siwacha nimalizie bro.
Wewe endelea. Kama wakupei time utashinda hapo. Ongea. We, tulia. Nimepeana two question and it is full stop. Endelea. Endelea.
Sawa, Mr. Speaker, wacha nianze tena. Nataka kuambia Senator Sifuna, wewe Speaker ama Senator Sifuna, kazi yako si mbaya. Lakini kama huwezi shindwa kulinda watu wa Nairobi kaunti moja, hakuna vile utasaidia watu wengine wa 46 counties. Hii Nairobi imekushinda kama senator. Mambo ya oversight imekushinda completely. Na hiyo ni maoni yangu. Na mimi niambie Rigathi Gachagua, usiinclude huyu jamaa na ameshindwa na county. Sasa ile shida tunapata hapa kwa wana wa Nairobi ni kwa sababu ya senator kuso.